Kwanza ngoja. CCM oye! Magufuli oye! Mbeya! Mbeya! Mbeya City mnanikubali? Mnanipenda? Mnaamini katika mafanikio yangu? Nataka niwape siri moja kabla sijaendelea. Nisikilizeni. Nisikilizeni. Sisi kama vijana tunataka kiongozi aliyekuwa bora. Kweli sio kweli? Hatutaki maneno. Tunataka kiongozi anayeahidi na kutekeleza. Kweli sio kweli? Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hii awamu tumempata Dr. John Pombe Magufuli ambaye hana maneno mengi, anafanya vitendo. Unajua zamani na katika nchi zingine unasikia mtu anakuambia kwamba eti tutajenga daraja 2030, sasa mimi nitakuwepo. Harmonize, kweli sio kweli? Kupitia Wasafi tumemtoa Lava Lava, kweli sio kweli? Tumemleta Mbosso na pia sasa hivi yuko Zuchu, kweli sio kweli? Lakini hayo mafanikio yote ni ndani ya miaka yake mitano aliyotuongoza, kweli sio kweli? Nani ajui kama ndani ya miaka hii mitano mimi nimenunua hoteli? Hamjui kama nimenunua hoteli ndani ya miaka mitano? Kulishia kutukiaga msanii na hoteli zamani. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais ametengeneza mazingira ya vijana kuaminika na kupewa nafasi zilizokuwa kubwa. Tumeona viongozi mbalimbali ambao wana umri ambao wa vijana, lakini ukiacha hivyo ametupa nafasi sisi vijana kuweza kumiliki vitu vilivyokuwa vikubwa. Sasa hivi ndugu zangu, kijana wenu, mtoto wenu Diamond Platnumz namiliki chombo cha habari kinachoitwa Wasafi TV na Wasafi FM. Ashawahi kutokea mwanamuziki wa hip hop zamani? Sikuvipata kwa sababu yangu, kwa sababu ya uongozi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli. Na niwaambie kitu kimoja Mbeya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais namshukuru sana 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 sana. Na kupitia vijana tunakushukuru sana kwa sababu umefanya muziki wetu umekuwa na hadhi. Na ni wasanii wachache Afrika ama duniani wanaweza kumiliki vyombo, kwa sababu lazima waaminiwe. Kweli sio kweli? Na katika kumshukuru hiyo Mbeya, niwaambie kitu Mbeya. Muda huu sasa hivi nataka tuiwashe Wasafi FM isikike Mbeya. Na